Kwanza nasema naweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Morogoro salama na tumeweza kumaliza maandalizi vizuri na maandalizi yote yako 100% na kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kama ilivyozoeleka, na sisi tunajua kwamba mchezo wa Prisons huwa ni mchezo mgumu, na sisi kama wachezaji tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho ili kuweza kupata pointi 3.
Morali yenu kama wachezaji ikoje huko? Sababu tunajua mnaingia katika huu mchezo mkiwa nafasi ya tatu, mna alama 36. Kwa upande wa Prisons wana alama 24, tofauti ni alama 12, na wanajipanga kupata alama 3 kwenu.
Naweza kusema kwamba sisi morali yetu iko juu. Tukiangalia tumetoka kucheza mchezo ambao ulikuwa mchezo mgumu wenye hisia kubwa na tumeweza kupata ushindi, lakini tunataka tuendeleze ushindi ambao tumeweza kupata kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika ligi yetu.
Mmetoka kushinda goli 6 kwenye mchezo wa kimataifa, pengine ile kasi na morali inahamia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Naweza kusema kwamba maandalizi yaliyofanyika yamefanyika kwa ajili ya mchezo huu, na naweza kusema kwamba maandalizi tuliyofanya ni yanatosha kuweza kupata pointi 3.
Shomari Kapombe, umefika Morogoro ambako ndo mkoani kwenu hapa nyumbani. Unawaambia nini sasa familia yako?
Mimi ni mmoja wa mzaliwa hapa, naweza kusema kwamba kikubwa ambacho nachoweza kuambia wanachama na mashabiki wote wa Simba waliokuwa katika mkoa wa Morogoro waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho, ili kutupa support sisi wachezaji wao tuweze kupata pointi 3.
Kuna surprise yoyote ambayo mmewaandalia?
Mimi naweza kusema kwamba surprise zipo, kikubwa waje kufika kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri kesho.
Mmekuwa mkipata magoli mengi sana mnapokutana na Prisons, mliwahi kushinda 7, lakini msimu huu raundi ya kwanza mmeshinda 3 kule kwao. Safari hii ni kwenye uwanja wa Jamhuri, tofauti na viwanja vingine. Pengine focus hasa, lakini pia mnaahidi kwa mashabiki goli nyingi zitaendelea kwa mnyama.
Mimi naweza kusema kwamba tunajua mechi ya Prison na Simba huwaga ni mechi, mchezo unakuwa mgumu, lakini japokuwa tumecheza michezo mingi na tumeweza kupata magoli mengi, lakini naweza kusema kwamba focus yetu kwanza sisi kuweza kupata pointi 3, haijalishi ni magoli mangapi. Kwa hiyo ndo kwanza ndo focus yetu sisi kuweza kupata pointi 3.
Mnautumia uwanja wa Jamhuri kama uwanja wa nyumbani. Zungumza na mashabiki lakini pia wadau wa soka ambao wanatamani kuja kutizama mchezo huo.
Naweza kusema kwamba ni mara ya kwanza katika msimu huu kwa klabu ya Simba kuweza kufika katika mkoa wa Morogoro na kucheza katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo hii ni motisha kwa watu wa Morogoro na motisha kwa mashabiki wote wa Simba waliokuwa katika mkoa wa Morogoro. Imekuja timu yao, basi waweze kuipokea na waipe support kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3 katika michezo yote ambayo tutacheza hapa.
Shomari, mbali na yote, ni mzunguko wa pili ambao unakwenda kufunga sasa hesabu, nani anakwenda kuwa bingwa, nani anafanya nini. Mmejipangaje kama wachezaji kuhakikisha kwamba mechi zenu mnazicheza vizuri na kusanya alama 3 kwenye mzunguko huu wa pili ambao kila mtu anakwenda kupata kile alichokipanga?
Mimi naweza kusema kwamba hilo sisi tunalijua kwamba ndo mzunguko wa lala salama. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejipanga katika kila mchezo kuweza kupata pointi 3 ambao michezo yote iliyosalia, na mahesabu yetu yataenda vizuri kuweza kumaliza ligi vizuri.
Mkitizama msimamo, japokuwa mna viporo, kuna namna ambavyo unawaathiri.
Hapana kitu ambacho kinatuasili kikubwa ambacho kilichokuwepo, tunaangalia hizi mechi ambazo zilizokuwepo kabla ya mapumziko tuweze kupata pointi 3 zote, na imani kwamba mahesabu yatakuwa yako vizuri pale juu.
Tunakushukuru sana.
Asante.